Ujumbe huu ni wa Bwana kupitia Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa uliochapishwa tarehe 22 Juni mwaka 2023 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Habari ndugu na dada na familia ya Heartdwellers. Tupewe neema ya sisi kujiachilia kikamilifu kwa Bwana na tujue chochote anayoruhusu maishani mwetu daima ni bora kwetu. Asubuhi ya leo nilipata neno la rema iliyosema, usiogope, ninasafisha nyumba, hesabu kila hasara kama faida. Wakati huo huo, wimbo ulikuwa ukicheza ni wa Hillary Weeks unaoitwa Keep Going, na yeye alitaja dhoruba inakuja. Niliwaza, Bwana, tafadhali si nyingine. Kisha masomo yangu ya meza ya Bwana yalikuwa kutoka Ezekieli sura ya 33, ambapo Bwana alizungumza naye kuhusu jukumu lake la kuwa mlinzi na kwamba ikiwa hataonya mwenye dhambi juu ya hatia yao, damu yao itakuwa juu ya mikono yake. Somo la pili lilihusu kumpenda jirani yako kama nafsi yako, na ya tatu ilitokana na Mathayo 18. Ndugu yako akikukosa, enenda ukaseme naye. Mimi huchukua usomaji wa maandiko ninaposhiriki meza ya Bwana kwa uzito sana, kwa sababu ni njia nyingine ya Yesu anazungumza nami binafsi akinipa rema kupitia neno lake. Andiko hili ni kama onyo na jukumu ambalo Bwana alikuwa akiniita. Basi nikaja mbele za Bwana nikisema, habari za asubuhi Bwana, nini kiko moyoni mwako? Yesu alianza, habari za asubuhi njiwa wangu mzuri. Usiogope dhoruba mpendwa. Si tumekuwa waaminifu kukuvusha katika kila dhoruba bila kujeruhiwa na bila kudhurika? Ndiyo Bwana, nisamehe, nilikuwa nikitarajia tu wakati wa kurejeshwa na kupumzika. Kweli, hayo yote hukuja nayo mpendwa. Dhoruba huleta kusafishwa, utakaso, nguvu na urejesho. Kwa hiyo huna chochote cha kuogopa. Kikundi cha Heartdwellers Africa kimefanya vyema kuwa kikundi cha maombi. Wachache waaminifu hunipendeza sana na maombi yao yanasikika juu. Silaha kubwa ulio nayo ni maombi, na kuomba katika Roho hufunika mahitaji yote ifanyike katika mapenzi ya Baba. Usikose kuomba nao. Maombi yenyu pamoja yanazaa matunda mengi sasa, na huduma hii kupokea neema nyingi na nguvu dhidi ya majaribu yanayokuja. Mwezi huu ninataka umakini wako uwe unaomba zaidi kwa ajili ya Mama Claire na Baba Ezekiel na wale walio Taos, makao makuu ya Heartdwellers. Kuna dhoruba inakuja huko na wanaenda kuhitaji maombi yenye nguvu, maombi ya bidii yaliyoimarishwa, maombi ya bidii ili wawe thabiti na kusimama katika hayo yote. Wakiwa wazazi wako wa kiroho, wanahitaji msaada wako na sala zako na kujitolea kwako ni muhimu kwao. Hakika wanakuhitaji. Kuwa makini sana na kile kinachoendelea katika jamii yao na wito wa maombi katika kundi hilo mpendwa. Najua umetatizika na majaribu yako makali na shughuli ya misheni iliyowekwa mbele yako, lakini watahitaji msaada wako kamili sasa, wewe na kundi nzima, kama ulivyowafundisha kuomba kimkakati na kwa umakini zaidi. Wacha maombi yako yawazunguke kama ngome mpendwa. Ninasafisha nyumba na inaanzia walio juu. Wengine watakavyoondoka na kwenda na washirika wapya watakuja. Adui siku zote anatafuta milango wazi ya kuvunja upendo wa kindugu, kusababisha kosa na majeraha makubwa ya kukataliwa na mgawanyiko, ili kusababisha pengo la kudumu. Ni muhimu sana kwamba nyote mupendane, kuwa wepesi wa kusamehe na hata haraka kusema samahani. Pia ni muhimu sana kwamba kila mmoja Wajibike kwa matendo yao, hasa kama yanadhuru nafsi nyingine, iwe kwa makusudi au bila kusudia. Nafsi ambayo haitawajibika haifundishiki. Nafsi isiyoweza kufundishika au walio tayari kusahihishwa, mwishowe watajiumiza wenyewe na wengine. Baba huadhibu na kuwaonya wale awapendao. Mpendwa, kurekebishwa ni sehemu ya mchakato wa kukuzwa na upendo na kukua katika neema hadi utakatifu. Ikiwa roho haikubali kurekebishwa na ni kaidi na kutaka kujiongoza na kujitawala mwenyewe, wacha waende. Watasababisha mgawanyiko zaidi katika kundi, na ni bora uwaache mikononi mwangu mpaka wavunjike kabisa mbele yangu ili kufinyangwa upya. Jiunge na kikundi cha maombi ya kila wiki pia mpendwa. Endelea kushikamana na kile kinachoendelea na kufuatilia maagizo ninayowapa, kwa sababu inakuhusu wewe na kundi lako pia. Kundi lako limepata ushindi mlipokusanyika kuomba kwa ajili ya misheni hii na mashambulizi yanayoendelea dhidi ya ndoa yako na ujenzi ya City of God. Sasa nataka kutumia kikundi hiki kidogo cha Gideoni kusaidia na kuunga mkono maombi kwa ajili ya huduma ya Heartdwellers Marekani. Dhoruba inaweza kuja, lakini wataachwa wamesimama na kujawa na nguvu kwa ajili ya maombi yenyu. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu.